Kabisa, ambao wana sura moja, wana usemi mmoja, wana matendo yao ni mamoja. Akiangalia utendaji wa Yesu na utendaji wako hakuna utofauti. Na ndio maana hatukiangalia Yesu na wanafunzi wake, wakati Yesu amekamatwa, wanamwambia Petro, wewe ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu, kwa sababu hata usemi wako unakutambulisha, kutembea kwako kunakutambulisha. Kwa hiyo kama wewe haujafikia kwenye vigezo hivyo, usemi wako kukutambulisha kwamba wewe ni wa Yesu, kutembea kwako baada ya kuja kutambulisha wewe ni wa Yesu, kazana sana ili wewe na sifa hizo.
Amen.
Kazana sana uwe na vigezo hivyo.
Amen.
Kazana sana uwe na hali hiyo, vinginevyo utakuwa ni mtu wa kuachwa.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Na ndio maana kanisa linafikia mahala linakupoteza, linasahau kusudi lao kuwepo hapa duniani. Kwa nini mmeokolewa na kuachwa? Nini kinahitajika mkifanye kwa muda huo? Mnasahau, mnakimbilia mambo mengine ambayo hayana faida katika ufalme wa Mungu. Unatumia muda mwingi kwa mambo ambayo hayana faida. Unatumia muda mwingi kwa mambo ambayo ni ya kupita, lakini unahangaika nayo, unatumia muda mwingi sana, lakini haya yote tutayaacha hapa duniani siku moja. Ni heri ukatumia muda mwingi kutaka kufanana na Yesu. Ni heri kutafuta muda mwingi kuangalia tabia za Yesu zikoje ili uwe nazo. Ni heri kutumia muda mwingi kuhakikisha usemi wa Yesu ulikuwaje na wewe uwe nao. Ni heri ukatumia muda mwingi kutaka kujua kutembea kwa Yesu kulikuwa aje ili uweze kutembea kama Yesu katika maisha yako. Mungu atusaidie sana. Na Biblia inasema wazi ya kwamba kwenye kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 15 inasema maneno haya. Anasema Efeso sura ya 4 mstari wa 13 hadi 15 inasema maneno haya: hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani ya kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hata sisi tutakapofikia kuwa mtu mzima, mtu mkamilifu, mwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya kwenye maisha yetu, kutafuta sana, kuhakikisha sana unafikia kwenye viwango vya kuwa kama Kristo kiutendaji, kiimani, unakuwa katika hali ya kufanana na Kristo, unakuwa na hali sawa na Kristo katika mambo ya imani, katika mambo ya kutenda, katika mambo ya kusema, ufanane na Kristo katika maisha yako. Na hapa sisi ndipo sasa unaweza kuwa mtu mkamilifu usiyeweza kuyumbishwa, usiyeweza kuchukuliwa na upepo na mafundisho ya kila aina yanayokuja kwa kasi katika dunia hii. Hayo mnayoyaona sasa hivi, hayo bado ni kidogo sana. Mafundisho potofu bado yanakuja kwa spidi sana, kwa sababu yanakuja kutimiza andiko kwamba lazima manabii wa uongo wawepo ili Yesu arudi. Huo ni utungu tu mnaoona. Nyie mnaona kwamba dunia imeharibika, dunia bado haijaharibika. Huo ni mwanzo tu, bado machafuko yanakuja makubwa sana. Kwa hiyo usipokuwa na Kristo katika maisha yako, usipokuwa na bidii ya kutaka kufanana na Kristo katika maisha yako, utasombwa na maji. Kwa lazima uhakikisha unatumia muda wa kutosha kutafuta kufanana na Kristo katika maisha yako. Na Yesu na hilo ndio kusudi la Mungu analohitaji. Sisi sote tufikie kimo cha utimilifu wa Kristo katika maisha yetu. Na hapo ndipo tutakuwa na mfanano wa Yesu. Na hapo hata Yesu akirudi kwamba hakika tunafanana tu na yeye, ndipo tunaweza kuchukuliwa na yeye. Lakini kama akirudi, usemi wako bado haufanani na Kristo, matendo yako bado haufanani na Kristo, utakuwa ni mtu wa kuachwa. Kwa sababu matendo yako kama yakiwa si sawa na Kristo, Inaeleza maneno haya kwamba ilipasa yeye awe kielelezo kwetu na atuachie kielelezo kwetu ili tuweze kufanya kama alivyofanya. Na Yesu mwenyewe wakati anaondoka anasema ya kwamba maneno au vitu alivyovifanya tutafanya vikubwa zaidi ya vile alivyofanya. Sasa ni mimi na wewe kujiuliza leo, ulishafanya hata nusu ya vile Yesu alivyofanya? Utakuta hata theluthi moja bado hujafikia. Lakini Yesu alikusudia kwamba sisi tufanye zaidi ya vile alivyofanya hapa duniani. Na huwezi kufanya vile Yesu alivyofanya kama haupo katika mfanano wake, haupo katika sura yake, haupo katika matendo yake, hauna usemi sawa na yeye. Lakini kama ungefanana na Yesu, usemi wako, matendo yako, maneno wako, mawazo yako ni sawa na Yesu, lazima tungeona matendo makuu katika maisha yako. Lazima tungeona ushindi katika maisha yako. Lazima tungeona ishara, miujiza ikitokea kwenye huduma yako. Lakini kwa sababu ni mazoea, watu wamefikia mahala wanafanya mazoea katika nyumba ya Mungu, wanafanya mazoea katika ufalme wa Mungu, wanafanya mazoea. Wamejirelax tu, wanafikiri kwamba hapa ndipo wamefika, kumbe hawajui kuna maisha baada ya maisha ya sasa.